Ni kutoka uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena Bunju huku, na kama unavyokitazama kikosi cha wana Lunyasi kikiwa kinashuka ndani ya gari ambalo la wekundu wa Msimbazi Simba kuja kufanya mazoezi ambayo kuelekea mchezo wa kesho wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, mchezo ambao unakuja kuleta taswira nzuri kweli kweli, na Simba huu mchezo wanauhitaji kwa namna moja ama nyingine kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia ukiachana na hilo, kwa sababu kuna mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa siku za hivi karibuni na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez pamoja na Murtaza Mangungu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, na pia akiambatana na viongozi hao kuja kuangalia mazoezi hii leo hapa. Waswahili wanasema uso kwa uso, Murtaza Mangungu pamoja na Barbara Gonzalez ambaye pia alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu kadhaa iliyoweza kutamatika katika kipindi chake ambacho yeye cha uongozi. Lengo ni kuja kufanya hamasa kuelekea katika mchezo huo, na wote hao pia walikuwa viongozi na wengine bado wanaendelea kuwa viongozi kwenye klabu hiyo ya Simba, lakini tu kwa sababu ni kuelekea mchezo mgumu kwelikweli, na Simba huu mchezo kwa asilimia 95 mchezo wana uhitaji kwa kuweza kupata ushindi wa kwanza katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika tangu kuanzishwa kwa mashindano haya, kwa sababu Simba mzunguko wa kwanza alikutana na Power Dynamo akuweza kupata ushindi, michezo yote miwili akiweza kutoa sare, na mchezo huu wa pili sasa ni katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ambao anaenda kukutana na ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya kesho. Imebaki tu masaa machache kuelekea siku hiyo ya kesho, lakini taswira ya wageni ambao wamekuja kuja kuongea na wachezaji ni kama vile kuja kuwapa hamasa kuelekea katika mchezo huo. Siku tatu zilizopita, naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA naye pia alipata wasaha wa kuja kuzungumza na wachezaji, lakini pia leo ni zamu ya Murtaza Mangungu, Salim Abdallah Try Again pamoja na Barbara Gonzalez, wote hao wakiambatana kuja kuwazungumza na wachezaji kutaka kufahamu nini mustakabali wa mchezo wa kesho. Michezo miwili iliyopita Simba akiweza kufanya vibaya, mchezo wa kwanza akifungwa goli 5 dhidi ya watani wake wa jadi Dar es Salaam Young African, na mchezo mwingine wakitoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Southern Killer Namungo United hapa hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa huu mchezo unaenda kuleta taswira nyingine, na Simba wenyewe wanasema kwamba huu mchezo wanauhitaji na kuweza kupata ushindi wa aina yoyote ile, iwe kwa panga, iwe kwa kisu, iwe kwa shoka, bali wao wanasema kwamba wanauhitaji huu mchezo na wapo tayari kabisa kupeleka mashindano, kupeleka mapambano ya 100% kwa maana kwamba wanauhitaji kwa kuweza kupata ushindi. Lakini pia kuja kwa Barbara Gonzalez kwenye uwanja huu wa Bunju Mo Simba Arena kuja kuzungumza na wachezaji ni kama vile kuleta hamasa, ni kuzungumza nao kwa kina zaidi, na ukumbuke kwamba kipindi ambacho yeye alipokuwa kiongozi wa Simba aliweza kufanya vizuri sana katika uongozi wake, katika karia ya uongozi wake. Kwa hiyo lengo la yeye kuja kuzungumza ni kama vile kutoa hamasa kwa wachezaji, na ukumbuke kwamba mchezo ambao unaenda ukapo siku za mbeleni ni mchezo mgumu kwa maana moja ama nyingine, kwa sababu wao pia wanahitaji kupata matokeo, na ukumbuke kwamba hii ni hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na wanaenda kukutana timu ambayo walishawahi kukutana nayo. Ni timu ambayo ni sumbufu kweli kweli. Msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika waliishia nusu fainali kombe hilo, na waliweza kufungwa na Wydad Casablanca na Usma.
USM Alger na kuweza kutolewa katika mashindano hayo ya shirikisho barani Afrika. Sasa ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli na ni miongoni mwa timu ambazo zinazotoa vipaji kweli kweli, na ukumbuke kwamba baadhi ya wachezaji wanaozitumikia timu mbili hizi za Tanzania, Dar es Salaam Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, Aubin Kramo akitokea hapo, Yao Yao Kouassi ne pia akitokea hapo, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki ne pia akitokea hapo katika viunga hivyo hivyo vya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Kwa minajili hiyo, Barbara Gonzalez kuja kuzungumza na wachezaji ni kuwapa hamasa na kuzungumza nao kwa 100%, kwa maana kwamba waache kama kutakuwa na makandokando, kama yapo makandokando, yeye amekuja kuzungumza na wachezaji. Na ukumbuke kwamba kipindi ambacho yeye alipokuwa kiongozi wa Simba alikuwa chini ama alikuwa juu, yeye alikuwa ni mtendaji mkuu, na Murtaza Mangungu yeye alikuwa ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba, na hawa kidogo kulikuwa na msigano msigano kipindi viongozi walipokuwa katika idara hiyo ya klabu ya Simba ama katika taasisi hiyo ya Simba, lakini hii leo wameweza kukutana na hapo kama unavyotazama wakiwa wanazungumza mawili matatu, ni kujua nini mustakabali wa mchezo wao wa kesho. Lakini pia taarifa ambayo iliyoweza kutufikia hivi punde, kuna baadhi ya wachezaji hawatakuwepo katika mchezo huo wa kesho. Ni Aishi Salum Manula, Aishi Manula, golikipa nambari 1 nchini Tanzania, na pamoja na Chota Clatous Chama, wote hao hawatakuwepo katika mchezo huo kwa maana kwamba wapo katika majeraha ambayo walioweza kuyapata. Aishi Manula aliweza kupata majeraha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na katika mechi ya kufuzu kombe la dunia 2026 walikwenda kukutana na Morocco juzi juzi tu hapa. Mchezo huo ulitamatika baada ya kufungwa Tanzania goli 2-0. Lakini pia Chota Clatous Chama yeye aliweza kupata majeraha ya kifundo cha mguu katika uwanja wa mazoezi hapa hapa Bunju. Kwa hiyo kwa minajili hiyo Chota Clatous Chama pamoja na Aishi Salum Manula wao hawatakuwepo katika mchezo huo wa kesho. Kwa hiyo kocha Daniel Cadena yeye ataleta taswira ipi na atakuja na mapinduzi gani? Atakuja kuleta kikosi cha aina gani? Na wao wanahitaji ushindi. Hilo ni kazi ya Daniel Cadena huku akisaidiwa na Suleiman Matola katika mchezo huo wa kesho. Inki Media tupo hapa uwanja wa mazoezi Bunju Mo Simba Arena, ni kukusogezea habari kutoka hapa maeneo haya ya Bunju kuelekea mchezo huo wa kesho. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi tena ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani. Kutoka hapa Bunju Mo Simba Arena ni kuelekea mchezo wa kesho kati ya ASEC Mimosas dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wao pia wamenajili kwa maana kwamba wako tayari kwenda kupeleka ama kuitupa karata yao ya kwanza katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya kesho tarehe 25 ya mwaka huu 2023 katika uwanja wa kimataifa wa Benjamin William Mkapa. Simba yeye anahitaji kupata matokeo katika mchezo huu, ni kama vile kuja kujiweka sawa na kujiimarisha zaidi, na kamana kwamba wao wanahitaji fursa ya kuweza kupata ushindi, ni kama vile kurudisha morali ya wachezaji pamoja na mashabiki. Hii ni Ink Media kutoka hapa Bunju Mo Simba Arena.